Huyu si mwingine ni Farhan Kiam Morogoro mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana katika tasnia ya habari nchini, na of course amekuwa ni mchambuzi, amekuwa ni mwandishi wa habari ambaye anafanya vyema kutokea pale kituo cha Clouds Media Group, na kimsingi ya kwamba ana vitu vya kiutofauti sana ambavyo Farhan Kiam amekuwa akivifanya ukitofautisha na wachambuzi wengine wa kimchezo. Kwanza kipindi ambapo anazungumza pengine redioni akizungumzia masuala ya kimichezo, huwa anakuwa karibu sana na takwimu, anakuwa karibu sana na ushahidi wa kihistoria, mara nyingi wanapenda kutumia. Lakini leo hii Farhan Kiam ametuletea nini hapa katika viunga hivi vya Ochu TV, na wewe mtazamaji wa Ochu TV utanufaika nini na ama utapata habari gani kutoka kwa Farhan Kiam? Moja ya kwamba Farhan Kiam amethibitisha juu ya uwepo wa wachezaji kadhaa ambao watajiunga na klabu ya Simba msimu ujao, ikiwemo nyota mmoja kutokea pale nchini Morocco, nyota mwingine kutokea pale South Africa na nyota mwingine kutokea nchini of course amezungumzia Ivory Coast kutokea pale kwenye klabu ya ASEC Mimosas. Farhan Kiam ni moja kati ya wachambuzi, ni moja kati ya waandishi habari wakubwa wenye uwezo wa kufanya udadisi na kutengeneza hoja ambayo zinaleta mashiko katika dunia ama ulimwengu wa soka kiujumla. Simba Sports Club ina mpango wa kuimarisha ubora wa kikosi chake kwa kusajili wachezaji wazuri na kutengeneza reform ama kufanya mabadiliko makubwa ya kimfumo wa kiuendeshaji wa klabu hiyo. Yeye Farhan Kiam ana nini hasa ambayo pengine angeweza kuwashauri ama ni kitu gani hasa anashauri kwa upande wa klabu ya Simba? Kwanza, klabu ya Simba inatakiwa itumie fedha nyingi kuwasajili wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa, wenye uwezo wa kuifanya Simba kuwa timu bora na tishio duniani, lakini Afrika kwa ujumla. Kwa upande mwingine, Farhan Kiam anazungumzia juu ya management ya klabu ya Simba kwamba management ya klabu ya Simba haiko vema, haiko vizuri na ni management iliyojawa na viongozi wenye uwezo mdogo wa kutengeneza mipango mikakati ya kufanya Simba kuwa timu tishio. Yeye anaamini katika vijana, anaamini katika vijana wenye uwezo na nguvu kubwa ya kufanya vizuri katika masuala ya kiongozi, akitolea reference ama mfano wa klabu ya Yanga, uwepo wa watu wawili kwa maana rais wa klabu ya Yanga, lakini pia uwepo wa makamu wa rais wa klabu ya Yanga, anamzungumzia Arafat Haji, lakini pia anamzungumzia rais wa klabu ya Yanga, anamzungumzia rais wa klabu ya Yanga kwa maana Engineer Hersi Said. Wamekuwa na mchango mkubwa na chachu kubwa ya maendeleo ya Young Africans ndani ya msimu huu wa 2022 21 22, lakini pia 22 23 na hata 23 24. Anaamini ya kwamba Young Africans Sports Club ni moja kati ya timu bora katika nchi hizi za jangwa la Sahara, kwa maana ya anazungumzia East African countries. Wamekuwa na kikosi bora, wamekuwa na kikosi ambacho kimekuwa ni tishio na wanafanya vyema kila siku. Sasa haya ni mambo machache ambayo Farhan Kiam anayaelezea kwa upande wa kwa mtazamo wake na kwa kile ambacho pengine yeye anakishauri, anaushauri uongozi wa Simba wafanye. Wanatakiwa wafanye uwekezaji mkubwa kwa kuhakikisha wanapata wachezaji wengi muhimu ambao watakwenda kuisaidia Simba kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, lakini pia katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia FA kwa ujumla. Farhan Kiam anazungumzia mengi sana juu ya mikakati na pengine mipango madhubuti ya